Juu nyumba ni yako, si ndio?
Anakuja ananishika. Sijakataa nyumba si yangu. Nimekataa nyumba ni yetu baby.
Mi usinishike na mi usinisongelee.
Tulia kwanza.
Mi hakuna hapo.
Wacha hii mambo iishe hapa basi.
Hakuna mali naisha.
Wacha tuende tuongelee kwa nyumba, hii mambo iishe hapa.
Hakuna hiyo sikutaki. Hapana.
What I want, mimi unajua nikikuja hapa, unajua nikikuja hapa ni, mimi sikujangi kuharibu ndoa ya mtu.
Wacha hii mambo iende ishe hapa. Yes. Yes.
Nyinyi wenyewe mnakuja kuchill hapa. Maneighbor unaona ule neighbor?
Kwa kichaka ati church.
Yes.
Hapa ndio church.
Ule neighbor, ule neighbor hata alifanya karibu nikate hii kitu.
Ati yes. Hapa ndio church.
Purity tulia. Amefanya karibu nikate hii kitu.
Yes.
Kwa nini maneighbors wanasimama hapa wanasema hey, tuliona mapema wakishikana shikana hapa. Hiyo ni aibu, si ndio?
Ya ni aibu.
Okay, mkatudanganya mlienda kanisa. Kwa nini? Mlikuwa mnaenda kanisa.
Unajua mamake.
Wewe amekwambia ameenda church, mimi aliambia ameenda job.
Mimi nilikuwa nimeenda job, mamake akanipigia simu tukutane hapa.
Wewe uniambia umeenda job. Madena aliniambia yuko ametoka. Sasa hivi mmepatania church mnakuja hapa.
Eh.
Hapa hivi ndio kanisa.
Mamake ndiye alinileta huku, si mimi mwenye makosa.
Na kwa nini ulinizimia simu?
Simu nilizima juu ulikuwa unanisumbua kunipigia pigia kila saa, oh nini chakula nini chakula, nilikutumia pesa.
Ulinitumia pesa saa ngapi? Pesa ngapi umenitumia?
Na nilikutumia pesa.
Pesa ngapi?
Nilikutumia pesa.
Pesa ngapi?
Ngiri moja nilikutumia ngiri moja asubuhi.
10 bob.
Ati si 10 bob.
Ya mtoto ya maembe.
Ah, wapi?
Si ndio message nikuonyesha saa hii?
Wapi? Onyesha message.
Hebu shika unifungulie.
10 bob.
Si 10 bob.
10 bob.
Wapi?
Hata tuoneshe kama sawa ni 10 bob ulituma.
We. 10 bob.
Eh, wacha tuone kama
Ndio hii message. 10 bob. Ya mtoto.
Bro,
10 bob.
ni hiyo.
umeona mbona unadanganya basi? Unatumiaje bibi yako 10 bob surely? Aibu 10 bob.
Hakuna unga, mafuta, mboga. Hata saizi tunatumia stove kwa nyumba. Gas ndio ulibeba. Ukanidanganya tumeuza gas, kumbe hata ni kama tu umpelekea gas mamangu mzazi.
Ah ah, sijapelekea mamako kazi.
Sasa natumia stove kwa nyumba na jiko.
Si chiko. Sasa nilikutumia kazi, tuende tuchukue basi.
Tuchukue wapi?
Kwani nimepeleka huko kwa mamako, ataenda alete basi.
Ulitoa gas ukapeleka wapi?
Kwa mamako.
Kufa afanye kati ya mimi na yeye umeoa nani?
Na nimekuwa wewe, sijaoa mamako.
Na yeye ametokea wapi hapo?
Eh. Mimi sijaoa mamako, nimekuwa wewe.
Sasa mimi na wewe imeisha.
Acha maneno iishe hapo. Acha kusema imeisha hapo.
Hapana.
Acha maneno iishe hapo. Twende tusolve kwa nyumba. Hii maneno iishe hapo.
So you're not even apologetic after kulala na mama yake. You're not even apologetic.
Hadi wako na ball.
Si yeye mwenyewe ndo alisema
Mamako ana ball.
Ako na ball.
ati ako na ball ama alikuambia nini?
Unaleo
Mamako ana ball.
ana ball. Mmelalanga naye mkitafuta nini?
Hakuna.
Mnalala tu juu kulala kuko.
Mama yako mwenyewe ndiye ako na makosa. Nitakana twende tuongee na mama yako. Mama yako mwenyewe ndiye ako na enda ongee na mama yako na makosa.
Wewe una makosa kutoa boxer. Kutoa boxer, kumvua nguo na kulala.
Ah, mimi sijamtolea. Sijamtolea. Ai, mama yako ndiye ako na makosa, mimi sina makosa.
Yeye ako na makosa aje? Wewe unajua si mtoto. Wewe ni mtoto?
Ah, mimi si mtoto, mimi ni mtu mkubwa.
Haya, nikuje sasa nikupatie sumu hapa nikwambie ukunywe, utakunywa?
Siwezi kunywa.
Kwa nini?
Sitaniua.
Exactly. She's a lady na ni mother in law wako. So yeye akikuja kwako akikwambia anataka kulala na yeye, wewe mbona hukukataa?
Sasa anakuja anafanya vitu zingine hata hawezi kataa akikuja kwa nyumba.
Na ni mama ya bibi yako.
Yeye mwenyewe anakuja kwa nyumba kama amevaa nguo fupi fupi, oh nini.
Alafu mimi unaniambianga nisivae hizo. Nisivae hizo manguo fupi, si ndio?
Eh.
Eh, lakini baadaye akikuja na nguo fupi unaiangalia vizuri.
Sasa kama mamako mwenyewe ndiye ako na hii mchezo, akakuja kwa nyumba ukitoka yeye anaingia.
So una blame mama yake kwa vitu zenye zimekuwa zikiendelea.
Eh, mimi na blame mama yake yote. Eh, mama yake ndiye ako na makosa.
That's what you want to tell me.
Eh.
Unajua hata ameacha simu yake hapa and what I will do, mimi nitamfikia yeye mwenyewe.
Yes.
Nijue ni nini okay, wewe mwenyewe umesema ati mmekuwa mkilala naye pamoja kwa sababu yeye ndo alikuja akakuseduce.
Yes.
So unataka kusema we, there's no way uliplay part ya kufanya yeye akuwe anakuseduce wewe.
Yes.
Kivipi?
Sawa, wewe endelea uishi na yeye.
Ah, mimi siwezi ishi na yeye. Mimi ah, hapana.
Hakuna, na mimi siishi na wewe. Sikai mtu na kama wewe.
Wewe tulia kwanza.
Mwenye unalala mamangu mzazi.
Ah, ah, mimi sijalala.
Mother in law yako.
Mama yako mwenyewe ako na makosa.
Hauna akili.
Unajua mama yako yeye mwenyewe ndiye ako na makosa.
Mamangu ako na makosa nini?
Mama yako ndiye ako na makosa.
Wewe ndio una makosa hapo.
Mimi sina makosa, mama yako ndiye ako na makosa. Kwa mfano wewe mtu akuje kwa nyumba, amevaa nguo fupi fupi, unaweza kataaje? Mama yako ndiye ako na makosa.
Unaweza kataa aje wewe na ni mwanaume? Kwani you don't know una principles?
Yes.
Wewe unaweza lala tu hadi na umbo tu huko kwa barabara.
Ah, mama yake unajua akikuja kwa nyumba.
Hadi mnyama unaweza lala na yeye.
Siwezi lala na mnyama, lakini mama yake.
You don't have principles.
Haina shida, haina shida.
Kwa mfano mama yako akuje aanze mwenyewe, akuje aanze kukushika shika.
Enda lala na yeye. Hapana, achana na yeye, enda lala na yeye.
Ah ah, mama yako mwenyewe akuje aanze kukushika shika, unaweza kataaje?
Rudi tu huko. Hakuna cha mamangu mwenyewe. Babako akuja nishike mimi niingie box yake, si ndio?
Ah ah.
Eh, ni hivyo tu.
Utasikiaje? Ah ah, for
Babako
Hapo
instance sasa ni baba
akuje.
najua nimemkosea lakini wacha nimuombe msamaha.
Mimi sasa niende kwa babako, nilale na yeye kwa bed sheet ya mama yako.
Wacha nikuombe msamaha. Wacha nikuombe msamaha.
Msamaha nini?
Nimekukosea Lakini wacha nikuombe msamaha.
Kuna mimi sitaki. Enda tu huko.
Wacha nikuombe msamaha.
Endeni naye, mimi nimewaacha.
Nimekukosea lakini usituache.
Nimekuacha kabisa.
Usituache. Nimekukosea lakini wacha nikuombe tu msamaha.
Muendelee. Hapana.
Acha hii maneno.
Acha mimi niende nilale na babako ufeel venye mimi nimefeel, sawa?
Acha hii maneno tuende. Hapo nimekosea. Mimi mwenyewe nimekukosea.
Ah ah. Hivyo ndio nitafanya.
Yes. Usifanye hivyo.
Yeah.
Okay, we itakuuma yeye akilala na baba yako, si ndio?
Acha mimi niende nilale na babako mzazi. Eh.
Itaniuma, itaniuma.
Lakini yeye hafai kuumwa.
Nimejua nimemkosea lakini
Na kama babako ndo amemseduce, utasikiaje? Juu yeye atasema babako ndo ameniseduce.
Yeah.
What are you going to do? What are you going to do?
hapo nasikia inauma lakini nimekukosea lakini wacha tukuombe msamaha.
Yeah. Hakuna. Lazima hata mimi ndaenda kulala na babako mzazi venye umelala na mamangu mzazi.
Wewe mama yako mwenyewe unakuwa unafanya hizi vitu zote oni.
Eh, hata mimi mwenyewe ndaenda kwake. Eh.
Wacha nimekosea lakini wacha tu.
Hiyo sitaki.
Wacha hii maneno iishie tu hapa.
Aishi, aishi na mimi
Hii yenyu ni ngumu sana.
Wacha hii maneno iishie hapa.
usiniguze na mimi usinisogelee.
Hii wacha hii kitu iishie hapa.
Last kunishukia nywele ni lini? Nakuombanga pesa una pesa, barabara imekauka. Na kumbe
Eh?
Let's do this.
ndio hiyo umeenda kwa mamangu unampelekea shopping, unampelekea chakula machips kuku.
Let's do this.
Mimi na mtoto wako tunakunywa uji kwa nyumba na tunalala.
Mkunywe uji, sasa mnakulanga sasa tu pesa ya chakula.
Tunatumia stove, si ndio? Unanitumia 10 bob, hiyo ndio ni pesa ya chakula.
Nilisahau labda nilisahau nikakutumia 10 bob.
Ulisahau nini? Kwa nini usisahau kutumia mamangu hiyo 10 bob? Ona sasa nywele ndio umemshukia, viatu ndio hiyo, angalia makucha.
Nilisahau Pepi. Pepi nilisahau, tulia tu, tulia tu.
Ona vile nakaa.
Pole basi. Nimejua nimekukosea,
Enda kaa naye, mimi sitaki pole zako, achana na mimi,
Aya, ni sawa, ni sawa.
nimekukosea, nimekukosea lakini pole basi.
sitaki, sitaki. Hakuna.
Tulia kwanza.
Hatuongee na wewe kitu.
Twende hii maneno tuongelee kwa nyumba. Tusolve
Inaishia hapa.
Okay, let's do this.
hii maneno basi.
Inaishia hapa.
Wacha tuende solve maneno.
Acha tufanye hivi, wacha tufanye hivi.
Yes.
Purity. Nikikuleta hapo ulikuwa unataka kujua ukweli, si ndio?
Eh, nishapata ukweli.
Already ushajua ukweli. It's upon her to decide what she wants.
Yes.
Right now, what do you want? Acha tufanye hivi, aende tu relax. You two people, mrelax.
Yes.
At least kama ni kuongelea hii maneno, kila mtu akuwe amerelax, sawa?
Yeah. Tuongelee basi. Yes, yeah.
Mamangu 8 GB na huyu 1 GB, hebu mwangalieni surely.
Ni sawa Purity.
Mama mwenye ako na mtoto hii age yangu, hata una aibu na hata wewe ni mtoto kwake.
Sawa Purity, sawa. Ni sawa.
Sijakataa, twende tusolve hii maneno kwa nyumba basi.
Ni sawa. Ni sawa.
Twende relax alafu tuongee.
Wacha tufanye hivi, tutaenda tuongee, tujue ni aje ita happen, sawa?
Yes. Yes.
Because right now kila mtu hapa amekasirika.
Kila mtu amekasirika.
Madam, unajua unaweza ona ni kama this is a, hebu nisaidie na hiyo mic, nisaidie hiyo mic. Unajua this is so shameful na mimi nimekuita hapa. So umeona hata nimemwambia asonge kando.
Mm.
Juu sitaki tupigane hapa vita.
Mm.
Nimeona nikiweka pamoja hakuna mtu anataka kusikiza mwingine.
Mm.
So what I want ni okay, huyu bwana yake amesema wewe ndio ulimseduce. Amesema wewe ndio ulianza kukuja umevaa nguo fupi, ulikuwa unampata kwa kitanda unamshika.
Mm.
I don't know, wewe ni mzazi. Ule ni msichana wako ama si msichana wako wa kuzaa?
Msichana wangu.
Okay, mbona ikafikia to that point?
Ni shetani aliniiba, nikajisikia tu kumtongoza nimweke box akuwe kama sasa mpango wa kando wangu.
Kivipi madam? Na mtoto ni bwana ya mtoto wako. How?
Sijui nini iliendelea, nikasikia tu najisikia tu kuwa na yeye kama boyfriend wangu sasa nikasahau.
Aje? How did it start?
Anakuja namsmailia, namkaribisha na chai kwa alikuwa anakuja kwangu, nampikia chai anakunywa, tunacheka cheka nikimshikashika naye naona anaingia box, anakubali anaingia box, nikajua oh, kumbe you are ready.
Anakubali.
Kwa tu sasa nikimleta tu karibu hivyo naenda nawatembelea napata ako hapo. Nacheka cheka nikamwambia tuende out, anakubali kila kitu nikimwambia yeye anakubali tu.
Yeye anafanya tu kenye unamwambia. Na ukimuuliza kuhusu msichana wako, nataka tu kuwe tu honest.
Sasa nikaona ananiambia msichana wangu anamsumbua sana, hajui kupika vizuri, hajui kumold mwanaume.
Kivipi? Kutunza mwanaume.
Sasa nikashindwa ni aje na msichana wangu all along nimemfunza kukaa na mwanaume once akiwa kwake anakaa hivi, mwanaume ni kumpikia chakula tamu, kumtandikia kitanda vizuri, manguo ikuwe safi kila wakati. Sasa nashindwa shida ni nini ndio bwanake anashinda akinicomplainia tu msichana wangu kila saa kila saa ni msichana amefanya, ameenda hivyo hivyo.
So uko na hapa ni kupenya. Uliona ukaona utake advantage of that.
Ndio asitoroke msichana wangu.
Are you married?
Sasa yeah, I'm married but I'm a single mother, tuliachana na mzee.
Mliachana na mzee.
Sasa I'm now a single mother.
Umekuwa ukiraise watoto wako bila baba yao.
Yes.
Mimi nimeshtuka sana nikipata umepiga huyu msichana vita. Unajua umempiga vita hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Ndio amekuja vibaya, mtu uliza, angekuja niite kando aniambie mum ni nini naona.
Na Mhm.
Kwa nini mnafanya hivi mbele ya watu tena mnajua tu ni bwanangu? Na yeye alikuja na ubaya na mimi nikabidi nimpige hivyo vibaya.
Mhm. Lakini unajua design umekuja, amekuja ye ni hasira. Hata ingekuwa ni wewe, acha tu nitoe viatu zangu juu hata ni venye nimedungwa sana. Amekuja juu ya hasira, kitu ya kwanza nataka ujue hivyo. Na wewe kama ni wewe tupate ni mwanaume wako umepata na msichana mwingine, acha hata si nini. Tupeane mfano yeye. Tuseme you have a man in your life. Ikuwe msichana wako ndo umempata na huyo mwanaume wako, ungefeel aje?
They feel bad.
Exactly. So pia yeye venye alikuja, alikuja because alikuwa na machungu. Huyu msichana tulianza kubishania huko chini. Akisema anataka kukuja kuwavuruga. Nikamwambia we don't go like that. So ile venye alikuja hapa, mi nimeona mi hata nilikuwa naona ni kama yeye ndo anakosea. Nilikuwa naona kama yeye ndo anakosea kulingana na venye wewe unajitetea na kumpiga. Of which it wasn't okay. It wasn't right.
Lazima ningejitetea hivyo ndio at least asitake advantage aone nimemkosea. Sasa lazima ningeficha white ndio asijue nini inaendelea kama ilikuwa ile mambo ilikuwa inaendelea in that way.
Na hii kitu imekuwa ikiendelea, umesema ni how many?
One year.
One year.
Yeah.
Umekuwa na huyu kijana.
Yes.
Muna meetingi wapi?
The meeting point is just here, the place ametupata leo.
Mnalalaga hapa.
Hapana, tunalala kwa lodging.
Aha. Na sasa hapa juu tuliwapata mkishikana, like you guys wa mlikuwa tu romantically. Hadi sijui kama uliona ule madamu huko mwenye alikuwa amevaa overall ya blue hapa.
Hata
Amekuja akasema hao wanakujanga kushikania shikania hapa mbele ya watoto, hata I had to cut this thing niweze kumtuliza. 'Cause pia hapa hii tuko kwa premises ya wenyewe right now. Nyinyi hamuogopangi mkikuja hapa kwa kichaka?
Ni love. Love is blind.
What do you mean you love this guy?
Yeah, love is blind.
You love him?
Yeah, I love him.
Wait, you mean you love your son-in-law?
Yeah.
How?
Just like that.
Imefikaje na msichana wako?
Nampenda tu.
So kumaanisha you don't want them together.
I want to see them together.
But you still love this guy. Do you think it's gonna work? Do you think it's gonna work?
No.
Then haiwezi work. What do you mean unapenda kijana hata si mwingine, your son in law, ati you love him? Amekuwa akineglect msichana wako and you know that. Why have you not been talking?
Nilishindwa naweza sema nini about their mambo hiyo issue yao. Sasa nikaona kwanza niweke yangu kwanza. Ni give that man love and at least asiache msichana wangu.
So ulikuwa unafanya hivyo juu ya msichana wako?
Ni protect, yani as in sasa mwanamume huyu kijana bwanake asiende away, aende angalie mwanamke mwingine, at least tu abaki na yeye. Ni like ni wa connect together.
Na sasa
Sasa nikiwa hapo niko ndani, mi pia nampea love. Sasa like my daughter. Sasa ikuwe ni kama ana assume ni mimi.
Hai, mimi sielewi, lakini sidhani ishaifika to that.
Yeah.
Me, this is the first time nimesikia mtu akisema I was having an affair with my son-in-law simply because I wanted to rescue the marriage.
Yeah.
Because even ndivyo unasema right now. Is that what you're trying to tell me?
Yeah.
But at the same time you're saying that you're in love with this boy. Actually, how old is he? Hata hajafika 27, si ndio?
Yeah.
Na uko how old?
Me, I'm 35.
35. Na wale ni ma teenagers.
Yeah.
Actually sijui ni teenagers ama ni youth, si ndio?
Yeah.
But unasema you love him. Lakini unaona mambo ikienda mlama kwa msichana wako, but you're still there. Akona mtoto mdogo, amekuwa akilala njaa. Wewe unajua you've not been doing anything. Why? Hata kama ni kuprotect the marriage, why? Mbona? Just be honest.
Nilikuwa nataka msichana wangu tena akuje arealize yeye mwenyewe, ndio sasa ajue venye atakaa na bwanake, sasa ndio wakuwe hiyo familia yao ikuwe strong.
Ushaikalisha msichana wako chini ukamwambia hizo maneno?
No, sijai kumkalisha.
Kwa nini?
Nilikuwa niko karibu kumkalisha nimuulize, nimwambie this and this is going on na urekebishe hivi.
Then what happened?
But hiyo time sikuwa nimepata ya kuwakalisha juu all along sasa jamaa nikimpigia simu kuja to meet, anakuja anakuja tu.
Yeye anakujanga tu na akuambia ameacha watoto kwa nyumba bila chakula, lakini wewe unajua.
Aniambii.
Do you think you've been the best mom or the good mom to your daughter?
No.
You've not, right?
Yeah.
by what you've been doing. Si ndio? And me, I'm not judging, but what I want ni, unajua ni vibaya sana hata mimi nikiweza, mimi hata sijui, I can even, mimi hata naambia tu mama yangu hata mimi acha nisikue tu msichana wako. 'Cause hii ni kitu ya aibu jamani. Hii ni kitu ya aibu. Hii ni kitu ya aibu. Huu kijana umejaribu kumwambia ama mjaifika mahali mnasema wacha tuachane na hii uhusiano. Ishawahi kweli? Haijawahi?
Sijai.
Amtakangi kuachana. Mnatakanga tu mkae tu pamoja.
Lakini since ametupata leo, mimi yangu na yeye leo imeishia tu hapo.
What is gonna happen? So you want nothing, now you want nothing to do with the son.
Yes. Nataka sasa wakae na msichana wangu, wakae peacefully. Mimi any relationship katikati yangu na yeye.
Na do you think uko na any apologies unaweza taka kuambia msichana wako juu you know you've hurt that girl?
Naweza muomba msamaha, anisamee, sitarudia tena.
Na ile kumpiga umempiga karibu mtoe hadi jicho surely.
Tamuomba tu msamaha. Juu siwezi nikarudisha sasa, hata nishampiga na nishampiga. Sasa there's no any otherwise. Ni pole tu.
Okay. Na do you think she's going
Kikubali anisamee. As a mother.
As a mother, do you think she's going to see you the same way amekuwa akikuona after whatever imehappen hapa?
Yeah. Bado.
How about the son? Na kama yeye atasema anataka kuendeleza hii uhusiano.
Hapana, sitaki sasa hiyo uhusiano tena. Juu like nimejiaibisha.
Okay, what I'll do, I'll call Purity here. Na nikiita Purity hapa sitaki mpigane, sawa? Nitaita Purity hapa. Nataka wewe na Purity you talk about this. Sawa? And just be honest with each other. If ni apology, you apologize. Na pia nataka umpe hiyo reason, umwambie hivyo venye tu umeniambia sababu yenye ulikuwa unachukua bwana yake ni gani, sababu yenye ilikufanya ukakuwa na bwana yake pia nataka umwambie ni gani. Be a mother to you.
Mimi sitamuelezea kwa nini nilichukua bwana yake. Mimi nataka tu niombe tu msamaha.
Mbona hutaki kumwelezea?
Akikubali juu nikimuelezea ata feel hurt kabisa. Sasa mimi naona tu niombe msamaha, anisamee as a mother, tu ani forgive.
Na do you know, okay.
Sitarudia tena. Na nitaka warudie, wakae pamoja na wakae na amani.
Na yeye akikuuliza ni nini imekuwa ikiendelea, kwa nini imekuwa ikienda hivyo, utajibu nini? Because obviously she might want to know why imefika to that extent yenye wewe mwenyewe una feel like kulala na kijana bwana yake ndo solution kwa marriage yao. Obviously utakosa kitu ya kusema. Si ndio? Na hapa tumesema mimi hata si nilikwambia mimi unijui.
Yes.
She looked for me. And this is what we normally do. She looked for me, akakuja akaniambia nini imekuwa ikiendelea. Na mimi huku nimetumia my resources. Si mumeona hata kiatu yangu imeharibika hapa. Sasa naenda kutembea mguu tupu hadi kwenye nimetoka. Why? Because tunatakaga kujua things venye zina happen out here. So I want her ndo atoke hapa hata kama ni kusame. Obviously she might have something still in her in heart. I want you to be honest with her. Sawa sawa? Yes. I'm going to call her. I will call her for you. Kuja Purity. Mimi venye tu nimekuambia, sawa? I want you to talk to your mother. Unaweza keti hata chini. Juu sitaki mpigane. Nataka you just tell her whatever we said. Mimi hata sitakuwa hapa mkiongea juu this is a family thing. Sawa? Yes. I'll just be here behind.
Purity, utanisamea mtoto wangu?
Hapana.
Kwa nini? Mama.
Yote ulionifanyia kulala na bwana yangu, hapana.
Mama, nakupenda. Unajua nilikuwa nalala na bwanako kwa sababu ya mapenzi.
Haina shida, mimi ni sawa, ni hivyo.
Na alikuwa na kila wakati analalamika, we hujui kupika, hujui kutandika kitanda. Sasa nikaona badala bwanako aende ni maintain by kumchukua nimpee love ndio ajue si kupenda kwako ndio ukae na yeye hivyo. Utanisamea?
Kusamea ndakusamea, lakini mi sio mtoto wako.
Sitarudia, mi sitarudia tena.
Hapana, mi sio mtoto wako. Na hata bwana mwenyewe nimekuachia mkakae naye.
Naweza kaaje na bwanako?
Kama ni mtoto nitawaletea mkakae naye. Juu venye tu uliamua kumchukua, venye uliamua kumchukua, hivyo ndio nimewachia.
Hapana. Mimi nilikuwa nataka tu kurescue your life mandoa yenu. Hapana, msichana wangu.
Kama ni mtoto nitakuletea, na si ni mjukuu wako?
Ndio.
Ya, nitakuletea mtoto ukalee naye.
Hapana, we nisamee tu.
Hivyo. Kukusamea, yes, nimekusamea.
Mrudiane na bwanako, mkae na amani.
Mi siwezi rudiana.
Siwezi rudiana naye. Sasa kama ashaona uchi wako ameona yangu. Ni nini ingine?
Najua ni mbaya, najua ni kitu ya aibu sana, lakini nisamee tu, hata rudia na mimi story yake tena ya mambo na uhusiano hakuna.
Hapana. Mi kukusamea nimekusamea. Ya kukusamea nimekusamea, lakini mimi kunitoa kama mtoto wako.
Msichana wangu rudi chini, wewe nisamee tu, sitarudia, sitafanya kitendo kama hiyo tena juu ni kitendo
Mi siwezi. Hapana. Hapana. Hii sio mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza.
si mara ya kwanza, lakini nisamee, hii ni mara ya tatu sasa.
Good. Sasa unaona hiyo siwezi. Kukusamea nimekusamea, lakini nimewaachia yeye na wewe. Mtengeneze familia venye mlikuwa mmeelewana.
Siwezi nikatengeneza familia na mtoto na bwana ya msichana wangu. Ulishasikia wapi tangu lini ikahappen hivyo? Nisamee tu, ni shetani tu iliniiba.
Sawa. Nakusamea. Lakini
Nyinyi muende mkae chini muongee, msikilizane, hiyo mambo iishie hivyo.
hapana, mimi siwezi rudiana na yeye, siwezi rudiana na yeye, siwezi, imeishia hapa.
Na sitaki kwa baba yenu ajue, sitaki watu wetu wajue hiyo maneno.
Hapana, wacha ajue, acha ajue. Kwanza hapana.
Hata marafiki wangu sitaki wajue. Wewe nisamee tu hiyo maneno iishie hapa leo.
Unaona mpaka nimetafuta madam akuja nisaidie, madam Wambui amekuja kunisaidia ndio nijue ukweli. Kwa sababu hiyo nayo nimechoka. Kila siku kwa nyumba, ugomvi, simu inazimwa, ukiuliza, anaanza ma excuse, ma excuse. Kumbe ni sababu yako mama. Surely mama, msichana yako mimi umenizaa. Unakuja kunicheat na bwana yangu.
Msichana nisamee, nisamee msichana wangu.
Hiyo siwezi.
Sitarudia tena.
Kukusamea nimekusamea, lakini chukua tu yeye ukakae naye na amani.
Siwezi nikachukua bwanako.
Si uko na boli yake?
Purity nisikize, siwezi nikachukua bwanako.
Si uko na boli yake?
Sina boli yake. Nani amekuambia niko na boli yake?
Uko na boli yake? Nakuletea huyo mtoto wangu first born, niongeze kwako, uende mkalee watoto.
Siwezi nikazaa na bwanako. Si unajua hiyo ni
Mimi kukusamea kukusamea, lakini wewe sio mama yangu kwa sasa.
hapana Purity, nisamee tu.
Kama ni mimi kuwasamea nimewasamea.
Nisamee tu, endeni mkae chini muongee na bwanako.
Haina shida. Kukusamea nimekusamea, kuongea naye nitaongea naye, lakini kurudiana imeisha.
Na mrudieni tu, huyo ndo bwanako na mimi najua huyo ndo.
Hapana. Mi siwezi. Hapana, mi siwezi, ni hivyo. Imeisha hivyo.
Ni sawa basi.
So wewe hivyo venye tumeelewana, mi kukusamea nimekusamea. Na nataka niulize swali, kwa nini ilifanya ukaenda kumchukua?
Nilikuwa nataka ni rescue love, ni familia yenu mkae pamoja.
Kwani ulishindwa na baba yangu ukaamua uchukue aya nini nini na wewe okay, kama wewe ulikuwa wewe unajua kuweka mzee vizuri, uniwekee bwanangu, kwa nini ungeweka bwana yako vizuri?
Juu si nilishindwa na baba yako. Ni wewe mwenyewe huku unaweka bwanako vizuri. Nikaona kwanza.
Saizi mngekuwa na yeye, ungeacha kuchukua bwanangu.
Bwanangu alinishinda, bwanangu alinishinda, lakini bwanako alikuwa ananisikiza nikimwambia hivi na yeye anafanya tu.
Alikushinda na nini?
Nikaona huyu ndio mrahisi kumchukua.
Okay, ni sawa. Kama bwanangu ndio mrahisi, ishi na yeye. Lakini mimi kama mama, mimi kama mtoto wako imeisha hivyo. Hata babangu mzazi nitamwambia.
Hapana, usimwambie. Wewe nisamee na hiyo mambo iishie hivyo.
Nitamwambia. Juu wewe hapana, wacha tu wajue.
Sitaki watu wengi wajue na sitaki watu wa kwetu wajue. Wacha hiyo story iishie hivyo.
Ore ndaye majirani nao washajua.
Nisamee tu. Hata wakijua mimi ni msamaha naomba ni wewe unisamee.
Ishajulikana. Mi hakuna msamaha, kukusamea nimekusamea, lakini mimi kurudi kwa mtoto kama mtoto yako nimeweka X. Ni hivyo. Tumeelewana mama?
Ni sawa basi.
Yeah. So mimi nimekuwa nataka kujua tu venye umesema kwa nini ulichukua bwanangu, umejiexplainia sijui kupika, sijui kuvaa, sijui navaa manguo ndefu. Haina shida, afadhali wewe unakuja na manguo fupi, unamdegeza degeza, anaingia box. Mimi ndio sijui kudegeza, lakini kama wewe uko nayo nguvu ya kudegeza bwanangu, kwa nini ungedegeza wako? Sasa hivi mngekuwa mmetulia naye kwa ndoa, mnakuja kuharibu ndoa ya mtoto yako msichana. Sasa kama unaharibu yangu, mimi damu yako na wanaibu utafanya nini? Ah, mama utafanya nini? Kusema ukweli. Mimi ya msichana wako unaharibu na neighbor. Hiyo siwezi mama, acha tu nikwambie ukweli, hiyo siwezi. Hiyo nimeweka X. Tumeelewana hivyo?
Sawa mtoto wangu.
Sawa. So mtoto nikuletee lini? Mlee.
Mtoto ni wako, ni wewe utakaa na yeye.
Mtoto ni wangu. Na kwa sasa hivi anakuita aje?
Shosho wake.
Shosho wake ni umembebea second born.
Hapana, ni hiyo ni wewe unajua, yaani wewe unajua msichana wangu Purity.
Umembebea brother yake ama ni sijui ni msichana.
Na wachana na mambo mingi, hiyo mambo imeisha.
Sasa saa hizi umebeba kijana ama msichana, atamuita aje? Nilikuwa nakupea respect kama mamangu mzazi. Sasa hivi niko na miaka ngapi? Si huyu ni kama tu mtoto wako bado. Sasa nini ilifanya ukaenda kwake? Ama juu ni myoung?
Ama juu ni 1 GB, juu uliona babangu ni 8 GB awezani sasa. Si ndio? Mam, ni hivyo ama?
Hapana.
Niongeleshe tu, haina haja hapo hivyo ujifanye kunyenyekea na kwako umebeba madharau sana na kuharibu boma ya watoto. Kama mimi mtoto wako unanivunjia ndoa. Na baba, ni nini ulikosa kwa babangu? Pesa ako nazo, gari, nyumba ako nazo, unakuja kwa bwanangu mtu wa pikipiki. Yenye hata tunalala njaa, wewe unakuja unalishwa vizuri na ujali. Mjukuu wako analala na uji na wewe ujali kitu. Wewe unaletewa tu machips makuku na unakula unalala. Ma'am, ni sawa. Fadhe hiyo kitu naenda kumwambia na nimekuachia huyo mzee wangu, okay. Kama ni watoto mlee na mfunge ndoa, nitawaletea zawadi, gift nitanunua, nitawaletea. Ni hivyo. Mimi siwezi vumilia tena.
Sawa mtoto wangu, nimekusikia.
Imeisha hivi. Yeah. So, yeah, ma'am, kwaheri.
Kwaheri.
Kuja nikuhug.
Yaani hadi bado mnataka kuhagiana.
Tumesameana, tuagiane, lakini
Asante sana.
Seriously.
Asante sana.
nimekupea huyo mzee kwa roho moja. Sawa.